Naam, hili ni tukio ambalo linaendelea muda huu hapa ni kwenye soko la Nkerezange. Ni soko ambalo linapatikana katika kata ya Kivule, lakini pia inatambulika kwamba mbunge wa jimbo hili la Kivule ni ndugu yetu Masaburi ambaye yeye ndo anakuja sasa kukata utepe au kufanya uzinduzi katika soko hili ambalo lipo maeneo haya, lakini pia anaweza kupokelewa na viongozi mbalimbali wa chama tawala, chama cha CCM, lakini pia ameweza kupokelewa na diwani wa kata hii ya Kivule ndugu yetu CPA Manyinyi ambaye naye pia yupo hapa kuhakikisha kwamba jambo hili sasa linaenda kufanyika katika uweredi kabisa. Na hao ni baadhi ya viongozi wa serikali ambao wamejitokeza na pamoja na askari wanaweza kusalimiana nao sasa katika hafla hii ambayo ipo katika uzinduzi wa soko hili ambalo lipo maeneo ya kata ya Kivule. Na hili ni tukio ambalo linaendelea kufanyika na mbunge wa jimbo la Kivule ndugu yetu Masaburi ambaye sasa yuko hapa akiwa anapokelewa na baadhi ya viongozi mbalimbali wa Chama cha Mapinduzi, lakini pia baadhi ya wananchi ambao wamejitokeza katika eneo hili, viongozi tofauti tofauti ambao wana chama tawala, lakini pia baadhi ya viongozi wa ngazi za juu kabisa za chama tawala, wote wako hapa kuhakikisha kwamba jambo hili sasa linaenda kufanyika katika tukio zima la uweredi zaidi ili iweze kuleta manufaa kwa wananchi. Tunatambua miongoni mwa profit za soko ni kuhakikisha kwamba wananchi wanaenda kufanya shughuli zao mbalimbali katika eneo hili, na sisi kama media wajibu wetu ni mmoja tu, kuweza kukuletea kila kinachoendelea kujiri katika eneo hili, kuhakikisha kwamba unaweza kupata taarifa au habari mbalimbali au habari kadha wa kadha ambazo zinazidi kutokea katika eneo hili. Huyo ni mgeni rasmi ambaye ni mbunge wa jimbo la Kivule ndugu yetu Masaburi. Hapo anazidi kupokelewa na baadhi ya wananchi waliojitokeza na viongozi wa chama tawala wapo hapa kuhakikisha kwamba jambo hili linaenda vizuri kabisa. Diwani wa kata hii tunamuona hapa, lakini pia ndugu yetu Wagogo naye pia tunamuona yuko hapa anazidi kupokelewa na kiongozi huyu. Hiyo yote ni kuhakikisha tu kwamba jambo hili linaenda kufanyika kwa namna kubwa sana ya kijamii, nao pia wananchi waweze kupata fursa kuweza kuzungumza na kiongozi huu. Na sisi kama media, jukumu letu ni moja tu, kuweza kukuletea taarifa hizi kadha wa kadha ambazo zinajitokeza katika maeneo haya ya Kivule. Hapa ni Kivule na huyu ni mbunge wa jimbo la Kivule ndugu yetu Masaburi, na ndio kashawasili tayari katika eneo hili na wananchi wanazidi kumpokea kwa shangwe na vigelegele. Hii yote ni kuhakikisha kwamba kila kitu kinaenda kutokea kama jinsi ilivyokuwa imepangwa. Lakini kukumbusha tu kwamba nini cha kuendelea kufanya ni kuendelea kusubscribe channel yetu ili uweze kuwa kwanza kuweza kupata taarifa zetu hizi mbalimbali, ili sasa wewe uweze kuwa ni mtu ambaye unaenda kuona tukio hili ambalo linaenda kutokea katika eneo hili. Na hii inaonyesha wazi kwamba Masaburi ni kipenzi cha wana Kivule, ni kipenzi cha jimbo hili, kwa maana kwamba wakina mama wamekuwa wakishangilia, wamekuwa wakimpokea kwa shangwe na furaha. Yaani hapa ni tukio ambalo limebaki ni moja tu, labda vitenge viweze kutandikwa chini aweze kukanyaga, lakini hii ni ishara ambayo inazidi kuonyesha kwamba ni kiongozi wa aina gani ambaye akaweza kufika katika eneo hili. Sisi jukumu letu ni moja tu, kuweza kuletea update ambazo zinazidi kutokea katika eneo hili, na huyo ni mbunge wa jimbo la Kivule ameweza kufika katika eneo hili. Hili ni soko, huu ni ufunguzi wa soko ambao unafunguliwa katika eneo hili, na sisi tukasema tuweze kufika mahali hapa tuweze kuletea taarifa hizi mbalimbali ambazo zinaweza kutokea katika eneo hili. Lakini ndugu yetu diwani wa kata hii naye pia yupo hapa kuhakikisha kwamba jambo hili linaenda kufanyika kwa namna kubwa sana, kiueledi. Wananchi wakina mama wanaendelea kumlaki hapo, kama unavyoona ni wakina mama mbalimbali ambao wamejitokeza katika eneo hili wanazidi kumlaki, na hiyo yote inazidi kuleta ukubwa au kuwa ni kiongozi wa aina gani kwa wananchi ambao wanazidi kumpokea katika eneo hili. Na sisi kama tulivyosema toka awali, jukumu letu ni moja tu kuhakikisha kwamba tunakuletea taarifa hizi moja kwa moja kutoka maeneo haya ya Kivule, na huyo ni mgeni rasmi ambaye yeye ni mbunge pia wa jimbo hili ambaye ameweza kupokelewa na viongozi kadha wa kadha wa chama tawala, chama cha CCM. Nao pia wapo hapa, kwa maana kwamba wao ndio viongozi na wao ndio wenye nguvu na wao ndio wanaoishi vizuri na kijana wao. Naweza kusema kwamba yeye ni mtu ambaye aliweza kuaminiwa na chama tawala. Hakika sasa huyu anaenda kuwa ni miongoni mwa viongozi ambao ni mfano kwa jamii husika. Tunashuhudia upendo wa wananchi wa Kivule, namna kimlaki, namna wakimpokea kiongozi huyu, namna wanavyozidi kumpokea kiongozi huyu. Na sisi jukumu letu ni hilo tu, kuendelea kukupa taarifa hizi. Anasalimiana na baadhi ya viongozi mbalimbali ambao wao ndio wamejitokeza katika eneo hili kuhakikisha kwamba kila kitu kinaenda kuwa sawa sawia ndani ya jimbo hili la Kivule. Lakini hapa hili ni soko linalokwenda kwa jina la Nkerezange, ni soko ambalo linaenda kufunguliwa rasmi hivi leo. Ni soko ambalo linakwenda kwa jina la Nkerezange ambalo lipo ndani ya kata hii ya Kivule. Lakini pia nikukumbushe tu kwamba diwani wa kata hii ni ndugu yetu CPA Manyinyi ambaye yeye ndio diwani wa kata hii ambaye anahakikisha sasa kwamba anampokea mgeni rasmi kuhakikisha tukio zima linaenda kutokea hapa. Twende pamoja ili tuweze kuletea taarifa kadha wa kadha. Asante sana.